What is happening?
What is happening here?
Simoni, nini ni nini bana?
So unaniuliza nini?
Ni nini? Ni nini?
Naona unafanya nini na brother yangu mdogo?
Hawa ni akina nani umeniletea huku?
Ngoja, huyu anafanya nini hapa? Huyu anafanya nini hapa?
Silikuja, amekuja kunitembelea.
Kufanya nini?
Hapana, hapana, nini Simon?
Ah ah, kufanya nini? Ah, mimi sitaki kuongea naye.
Nini?
Hakuna kitu tunaongea.
Nini?
Hebu kaa hapo kwanza. Hebu kuja kwanza uniambie unafanya nini?
Nini?
Ah ah, after kila kitu yenye nimekufanyia.
Unamuuliza nini? Unauliza Ken nini?
Ngoja.
Hakuna kitu amekufanyia.
After Ken, ah ah ah.
Si hakuna kitu tumefanya bana. Si hakuna kitu tumefanya bana.
Ngoja Ken. After kila kitu nimekutoa ushago, nimekuleta huku shule.
Si hakuna kitu tumefanya bana.
And then unafanya nini na bibi yangu?
Ah, si hakuna kitu tumefanya.
Hakuna kitu amefanya.
Of all the people, brother yangu
Zi.
Hakuna kitu
mdogo.
Ah, zi.
amefanya.
Si hakuna kitu tulikuwa fanya.
And then unasema nimekupata kwa bed yangu.
Ah, hakuna kitu tulikuwa fanya bro.
Sasa kwa bed ulikuwa
Wewe mlikuwa
Hakuna
unafanya
mnafanya nini?
kitu amefanya.
nini?
Si tulikuwa tumekaa tu hivyo tulikuwa
Kwa bed.
Kwa bed
tunaongea tu.
Si kuna viti ama hakuna?
na bibi yake.
Ah, si
Nini?
Ah, huyu ni bibi yangu ama si bibi yangu?
hakuna kitu tumefanya bro. Zi, hakuna kitu tulikuwa fanya.
Wachana, wachana na Ken.
Ngoja, ah ah.
Mwache. Unaruka nini?
Mimi huku
Sasa
Unaruka nini?
niambia uko na mimba.
unataka kumchapa juu anakataa mimba yako.
Simchapi.
Na nini unashinda ukisonga huku?
Simchapi mimi, lakini mimba ni yake.
Huku niambia uko na mimba.
Ni yake aje mtoto mdogo hivi?
Ni mtoto.
Mbona hata wewe uliamua kulala na yeye?
Hata kama ni mtoto, si anajua kuzalisha.
Yeah.
Lakini wewe ulikuja na hiyo mambo yote.
Alikuwa anaingia kwa kitanda akijua yeye ni mtoto.
Wewe ulikuja na hiyo mambo yote.
Kwani wewe uko mjinga? Ungekataa mambo yangu. Si ungekataa? Uko na right ya kukataa. Sasa unataka nifanye nini? Mtoto nipeleke wapi?
Mtoto ni wewe ulikuwa unataka,
Mkiwa na hii familia yenu mnataka nimpeleke wapi? Ama nitoe, mtafurahia? Oh, nitoe nikufe. Hai, ndio furaha yenu.
Nani amekwambia utoe?
Hai, sasa mnataka nipeleke wapi mtoto?
Kuna mtu amesema kitu kaa hiyo.
Shule.
Cause mnaniingilia nyinyi wote. Mtoto mtalea, mpende msipende.
First, si ati tutalea mtoto. Mtoto analewa na mamake na babake.
Mgani sasa?
Simple. Mimi nishamaliza.
Baba mwenye kuzaa.
lakini amesema yeye ni anajua nini baba mtoto ni nani.
Mhm.
So ni anafaa kutuambia kama ni ukweli ama tutafute tu kwa simu yake tujue ukweli.
By the way hata sijaingia kwa simu yangu. Tunaingia, usijali bro.
Hata mkiingia haina shida, mtoto no.
Simu yake sasa hiyo tu ndio itabaki tu kusema ukweli.
Anaruka nini? Unaruka nini?
We, mimi sikujua uko nayo. Na hata maybe ulikuwa nayo before tupatane.
Ukujua nini? Ukujua nini? Huku ulikuja lini?
Nilikuja December
25
Date ngapi?
25.
25. Na sasa tuko?
January.
January.
Tuko Januari.
Mm.
Hey. Kwani kuna hapo hizo siku kuna siku yenye mtu huzalisha?
Hii.
Any day, anytime, anywhere. Umesikia?
Lakini unaweza kumepata mimba nje tena.
Nje wapi?
Bado pia nilikuwa shule. Leo tu ndio sijaenda shule.
Hakuna mtu nimelala na yeye isipokuwa wewe.
Leo tu ndio sikuenda shule. Hizo siku zingine sijui ulikuwa na nani pia.
Ujui? Ni leo tu unasema hujaenda shule, unawaficha nini?
Leo tu ndio siku ya shule.
Siongee ukweli.
Hiyo ndio ukweli iko. Leo tu ndio siku ya shule.
Ongea tu ukweli.
Mama, mbona unataka mtoto
Ai,
Leo tu ndio siku ya
aongee mgogo?
siongee sai, ongea ukweli.
shule. Hiyo ndio ukweli iko.
Mtoto ni wako. Sasa unatakaje?
Mtoto
Unatakaje?
simu yako sasa ndio itatuonyesha ukweli.
Unatakaje hadi wewe na mamako?
Mimi hakuna kitu nataka. Mimi nilisema mimi nilimaliza.
Ulimaliza nini?
First huyu anasema ati ni leo hajaenda shule, but ni uongo.
Leo tu ndio siku ya shule.
Imekuwa ikisemekana huja kukinda shule.
Lakini
Mtoto mtalea,
Nimeambiwa.
okay, hata kama sijakuwa nikienda shule bro.
Mtoto nimesema analewa na baba na mama.
mpende msipende.
Mama.
Lakini kama sijakuwa nikienda shule bro, sikiza.
Mimi hapo siyuko.
Saimo.
Nililea mtoto wa kwanza nilikuwa nimeamua.
Tutaona.
Saimo.
Si mtoto wa kwanza nilikuwa nimeamua.
Tutaona. Tutaona. Ulikuwa umeamua.
Si nilikuwa nimelea. Si nimelea hadi akafika hapo. Sasa silei mtoto mwingine ambaye sio damu yangu.
Huyo mwenye alikwambia sikuwa naenda shule Saimo.
Si ni damu yenu. Huyu ni brother yako, ni damu yenu.
Ngoja.
Brother yangu sasa simjui. Brother yangu hawezi nifanyia vile amenifanyia.
How comes utamkataa?
Angekuwa brother yangu angelala na wewe.
Ataishi kuwa brother yako, acha nikwambie.
First wewe si hakuna.
Huwezi kataa damu yako. Ataishi kuwa ai.
Siwezi kataa. Siwezi kataa naye amesema. Yeye kuja kwako hakuwa anajua ni brother yangu.
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua ni bibi yangu. Na yeye ni brother yangu.
Yes, alikuwa anajua.
Kwa hivyo hiyo that mean mimi amenikosa hapo.
Hajakukosa. Ni venye uko na shida.
Hadi wewe mwenyewe ujirespect. Brother yangu mdogo umemwacha na miaka ngapi eh?
Kwani ujikubali? Nakuuliza, kwani ujikubali?
Kukubali, nishakubali na nikasema silei tena.
Ujikubali uko na shida. Nakuuliza uko na shida ya kuzalisha. Ulikuwa unataka nifanye aje? Tulee mtoto mmoja.
Sasa kwani si
Si ungetoka
Mimi niko na haja.
ungetoka?
uende.
Alafu
After umejua sina, si ungetoka uende.
Ungetoka juu akiwa uwezi goja siku za Mungu zifike.
ati niende.
Ungetoka uende kwingine. Na usahau juu akiwa mtoto wa kwanza si wake, nini unafanya basi?
Singetoka, nampenda.
Unampenda na
Lakini bro, unasikia sasa ni alianza hiyo mambo
Unanipenda na unaenda na brother yangu.
Nampenda.
yote. Umesikia wewe mwenyewe ni alianza hiyo mambo yote. Ni alinianza.
Siwezi kuchukia sababu uzalishi.
So hadi akianza wewe, kwani akili yako kidogo huwezi kuambia huyu ni bibi yangu, si ulikuwa unajua ni bibi yangu?
Nilikuwa najua ni bibi yako sikatai.
Na mbona ulienda?
Yeye mwenyewe ni alinidanganya akaniambia sijui ati atanipea
wewe ni mtoto
Wewe
kitu fulani.
udanganywe.
ni mtoto udanganyi. So nataka kusema alikubaya sweet, akudanganya na sweet.
Zi. Mimi alikuwa anilipa.
Eh?
Alikuwa na alikulipa sasa.
Mimi alikuwa ameniambia ananilipa.
Alikulipa.
Bado hajanilipa.
Alikuwa amekwambia pesa ngapi?
3,000.
So that why unaambia hadi brother yangu utamlipa.
Ati nilikuwa nimekwambia nitakulipa.
Ulikuwa umeniambia utanilipa 3,000.
Nakulipa.
Wewe hukusikia vizuri?
Na nikuuliza, alikuwa anakulipa juu ya kulala na yeye ama
Hukusikia vizuri?
Ama juu ya nini?
juu ya umuzalishe?
Hiyo sasa sikujua vizuri. Mimi aliniambia tu tukikaa na hivyo atanilipa.
Okay.
So that umekuwa ukipea brother yangu pesa.
Nimekuwa hebu atoe hiyo message uone, uhakikishe huyu anasema nilikuwa nampea gani?
Amesema hujampea bado.
Si atoe.
Hujampea, so ulikuwa umpe.
Hakuna kitu tumeagana kupeana pesa. Hakuna, anadanganya.
Na uko serious, anadanganya.
Wacha tu akubali mtoto ni wake na mtalea.
Akina silei mtoto.
Wewe mbona ulipane? Ati?
Hata mimi siwezi kubali mtoto ni wangu.
Huwezi kubali?
Hiyo siwezi kubali. Mtoto, okay, mimba yako iko na miezi ngapi?
Sasa mnataka ni do? Mnataka ni do?
Sawa
Mimba yako iko na miezi ngapi?
Iko na 2 weeks now.
2 weeks.
Hey.
Yeah.
Sawa.
Mnataka nifanye nini?
2 weeks, si ndio? Tunaingia kwa message saa hii.
2 weeks. Ingieni.
Niwekee password. Ma'am, ama ulikuwa na kitu kingine ya kufanya ya kusema before tuingie kwa simu?
Kwanza tuone hiyo message yenye iko kwa simu.
Kwa simu. By the way, sikuwa nimeingia. Niwekee password. Sitaki uchukue, niwekee ikiwa hapo. Haijaingia. Oh. And guys, tuanze na message sasa. Tuko hapa. Umesave aje Ken?
Yuko tu Ken.
Sawa, umesave husband yako aje?
My hubby.
Tupate kuna hubby mwingine. Sawa.
Ah, sina shida.
Haya. And guys, tunaanza na inbox. Inbox. Hakuna message hapo. Kama inaongelea ngoja kidogo. Hakuna. Hebu tukimbie WhatsApp. Tukikosa ile kitu yetu kama kawa, si ndio? WhatsApp. Huyu WhatsApp ameweka mapassword. Toa. Ni sawa tu. Amesave Ken as a Ken na is okay. Amemsave hivyo. Haya, tuone message kidogo, tuone kama tutapata zingine zenye hatukuona huko. Okay, zenye tu zilikuwa huko guys ndizo ziko hapa. So si shida nikisoma kila kitu. So next naona hapa kuna mtu hajaseviwa hapa but wamechat chat kadhaa. Message wewe ni uchatigi na wife yako?
Anachat akiwa wapi?
Sine ndakuwa job.
Busy man.
So maybe nipige
Anachat saa ngapi?
Upige simu.
simu ama nipigie simu.
Okay.
Cause mimi niko job.
Okay. Sawa. Juu sioni message yako hapa. So hapa kuna message haijaseviwa. Ah, imeseviwa. Ah, haijaseviwa. Si unaona hii. Acha na hii. Hii. Hii ya pili kutoka Ken. Hii.
Haina jina.
Haina jina. Haina DP. So tunataka kuingia kwa message. Unitikize, niingie kwa message zenye hata sijui ni za nani.
Ingia.
Sawa.
Sina shida.
Sawa. Haya, hai, hai tu uko aje? Oh, hizi ni za date. Date. Leo tuko date 10, si ndio? Ngoja kiasi. Hai, hai tu uko aje? Uko niko poa. Kukumiss nayo.
Hii haisaidii hata kidogo, hata ukisoma.
Ni nini shida yako?
Angoja.
Mbona unakataa? Mbona unakataa?
Haisaidii.
Maliza kusoma.
Shida yako ni nini?
Tusomewe.
Kama mtoto yuko.
Mbona unakataa? Mbona unakataa?
Sasa message zinaingilia wapi?
Ngoja maliza kusoma.
Wacha confirm.
Kama ni yake zinaingilia wapi?
Yangu si alisoma.
Ken amesema hayuko na uhakika.
Yangu si alisoma. Yangu alisoma.
Ngojea tusikize.
Acha tusikize yako sasa.
Shida yako ni nini?
Soma.
Sasa unataka jirako ndio tusome, lazima tusome.
Someni. Soma.
Haya.
Leta simu na hapa, si usomee na simu na ai.
Siweki hapo.
Unataka lete simu hapa ndio ufanye nini?
Labda unaweza ai, si anaweza weka madoido
Wacha asome hapa.
Acha asome.
yake.
Kaa hapa Ken.
Naweza juaje kama mko pamoja?
Kaa hapa nisome vizuri.
Si anaweza weka madoido yake hapa.
Haya, wacha Ken akae hapo.
Songa huko.
Ai.
Songa huko.
Sisongi. Niko sawa. Weka simu vizuri tuone, usiweke madoido yako.
Sawa. Borake hapana.
Weka hapa tuone vizuri.
Unataka kuchukua.
Sichukui.
Akamwambia kukumiss na akamwambia pia mimi nimekumiss but kuna kitu nataka kukuambia. Guys, hizi message ni za mwezi wa 11. Ni kama mlianzana kitabu na huyu Charlie. Haya. Akamwambia kuna kitu nataka kukuambia. Akamwambia kitu gani babe? Na usianze zile mambo zako.
Haya, akamwambia
So hadi wanaitana babe bado hapo kwa simu.
Ai, leta simu yangu, leta
Nilidhani tu ni brother yangu kumbe.
Kaa chini.
simu.
Hadi kumbe hadi sio tu brother yangu.
Ai, leta simu yangu.
Kumbe hadi ngoja. Kumbe hadi umekuwa na watu wengine sio brother yangu.
Watu wangani?
Sio brother yangu.
Mimba ni yake.
Hiyo huyo nani mwingine unaita babe hapo kwanza?
Sasa mnatakaje? Mnataka nifanye nini?
Nani mwingine unaita babe hapa?
Mtoto hamtalea?
Unaita nani babe kwanza kwa simu?
Hamtalea mtoto?
mtoto sasa mtoto kuna mtu unaitana babe na yeye.
Mtoto umesema ni wa brother yangu tena napata unaita mtu mwingine babe.
Hebu kaa chini tuone.
Mnajuaje kama ni wa huyo?
Unamwitaje babe kwanza?
Tunataka
Mimi ndiye najua baba mtoto.
sawa.
So juu unajua baba mtoto.
Sasa mnasema ati nini? Nini? Mtoto mtalea, mpende msipende,
Unasema
Aya, zile ya mtoto.
na hakuna mahali naenda.
Kwanza message tusome. Tusome message tujue nani.
Kaa chini.
Kaa chini.
kaa chini kwanza tuangalie.
Nikae nini? Nikae nini?
Kaa chini.
Nataka simu yangu.
Kaa hapo, kaa chini.
Simu ndio nataka.
Sawa.
Kaa chini.
Wewe taka simu, hiyo ni shida yako.
Zake mmesoma? Hizo zingine za nini?
Zangu si mmesoma.
Hizo zinawasaidia na nini hizo zingine?
Utajua.
Hata mkisoma mtajuaje?
Kujua. Tunataka kujua.
Mtajuaje baba mtoto? Si mimi ndiye najua.
Akamwambia babe.
Usiende, kaa chini tusomee message.
Akamwambia babe, ile siku tulikuwa na wewe Thika, mimba ni kama iliingia cause kutoka juzi usiku nimeanza kutapika vitunguu za manimba wakipika si feel
Kaa chini. Unataka
So wanasema mtoto sio brother.
poa wakipika. Akamwambia babe, I think aliingia kwanza ile siku ulimaliza kunivaa
watoto wangu. Usiharibie watoto wangu.
Mtajuaje kama aliongeza masikio?
kukaniambia ati ni kama kameingia. I think
Hiyo mimba ni ya mwezi wa
ulikuwa sure.
Simu leta.
Kutoka mwezi wa 11.
So hadi hakuna haja usome ingine.
kutoka mwezi wa 11 na saa hii tuko
Leta simu yangu.
Mimba hata ishajulikana sana ni ya nani.
Januari.
Fanyeni venye mnataka. Aish.
So mimi naulizaje mtoto hata sio brother yangu sasa?
Sasa nani mnatishia maisha?
Hakuna mtu akushia. Mtoto sio brother yangu tena, si ndio?
Mnatishia nani maisha?
Mtoto si wa brother
Toka
Unaweza toka
yake.
kwangu.
uende.
Sitoki.
Toka uende.
Utatoka kwa hii nyumba na
Sitoki.
Kai tena na wewe.
sikuachi huku.
Sitoki.
Nikienda kwangu sikuachi huku.
Ken, hata
Nataka utoke uende.
Hakuna mahali naenda.
wewe mnaenda, unamfuata.
Hiyo bagi yako chukua uende.
Ah bro, sasa mimi naenda wapi? Mimba si yangu. Simesikia mimba si yangu.
Nataka uchukue hiyo bagi yako uende.
Sitoki.
Utatoka na utaenda.
Mimi naenda wapi bro?
Sitoki.
Unaenda.
Hii nyumba, kwa hii nyumba utatoka.
Mtadu, sitoki.
Utatoka.
Kama natoka naenda na vitu zangu zenye nimenunua kwa hii nyumba.
Hapa sana. Sawa? Nini unabeba? Nini umenunua hapa?
Hii kiti mimi nimenunua.
Hakuna kitu unabeba, toka uende.
Nini? Sitoki.
Beba mtoto wako uende.
Sitoki.
Toka uende.
Toka uende.
Nimesema sitoki.
Hii kitu hii ni ya mtoto wangu.
We mama, usiniguzaguze wewe.
Toka uende.
Hii ni ya mtoto. Hata naweza kuchapa wewe. Naweza kuchapa. Toka kwa hii nyumba.
Ah, mama.
Unajua wewe ni mzazi, siwezi
Mimi mzazi.
Mama,
kukugonga.
Mimi
Siwezi kukugonga.
mama, wacha aende vizuri, wacha aende kwa amani.
Lakini
Toka uende.
Hakuna kitu yenye inatoka kwa hii nyumba.
usinishikashike venye unanishikashika. Usinishikashike tafadhali.
Hakuna kitu yenye inatoka kwa hii nyumba.
Sasa bado ulikuwa unaekelea ule mtoto mwingine mimba ni yake.
So
Namwekelea nini?
Ulikuwa umesema mimba ni yangu, lakini si yangu.
tunasema ni ya brother yangu na ni uongo.
Nimesema aje?
Message inajulikana.
Kwa hivyo uko na watu wengine.
Mimi ndiye najua baba mtoto ni nani.
Mimba ni ya mwezi wa 11.
Enda ukatulie
Message
Na saa hii tuko Januari.
huko nje, enda utulie na huko.
sitoki.
Na unasema mimba iko na wiki mbili.
Nani amesema utoke?
Sitoki.
Na si
Utatoka uende.
Sitoki.
umetoka kusema mimba ni ya huyu.
Mtoto
Utatoka uende.
Iko ni ya wiki mbili.
mtalea,
Sasa tena
Mbona
mpende msipende.
mwezi wa
Mwezi
unaniharibia mtoto
11.
wa 10.
wangu? Mbona unaniharibia watoto wangu?
Sijakuharibia.
Utatoka kwa hii nyumba uende kabisa.
Sitoki.
Utatoka. Utatoka kwa hii nyumba.
Sitoki.
Nakuambia sikuachi kwa hii nyumba.
Niko kwako. Sitoki.
Sikuachi.
Sitoki.
Nitaacha kama umetoka.
Hebu mama, wacha kwanza nichukue hizi nguo zake nimtupie hapa.
Fanyeni venye mnataka. Sitoki. Tupa.
Tupa uende.
Situpe. Tupa. Sitoki.
Bagi, hata bagi iko hapa. Ingine iko hapa. Hata hiyo ingine toa.
Mtoto mtalea, mpende msipende.
Aende.
Wacha abebe hizi nini zake zote.
Mtalea.
Toka uende.
Mtajua kuna sheria. Mtajua kuna sheria.
Toka.
Sitoki.
Sheria ni gani?
Toka uende.
Sitoki.
Toka.
Utaenda.
Sitoki.
Utatoka uende.
Hata ukipeleka sitoki. Sitoki.
Toka uende.
Mtoto mtalea.
Hakuna kukaa kwa hii nyumba.
Sitoki. Sitoki. Nakaa huku.
Kwa hii nyumba haukai. Haukai tena.
Sheria iko na itafanya kazi.
Haukai tena kwa hii nyumba.
Sitoki. Sitoki.
Mimi sitaki madharau.
Toka uende.
Sitoki.
Tunasikiza na watu wa ploti.
Lakini unataka kupiga hadi mama yangu surely.
Sitaki.
Toka
Chukua bagi yako
Sipigi.
uende.
uende.
Ah, kama umeambiwa utoke
Sitoki. Sitoki.
Mbona ulikuwa unaekelea ule mwingine?
basi toka. Kama unataka kupiga hadi mama yangu toka.
Sitoki. Namwekelea nini?
Chukua bagi zako uende.
Sitoki. Sitoki. Usinipee bagi.
Utaenda.
Sitoki.
Kwa hii nyumba utatoka.
Unataka nifanye nini? Mtoto nipeleke
Mbona
Ken, umeona
wapi?
udanganye ule mwingine asiende
vitu zote umeleta hapa.
Sasa
shule,
Namdanganya nini?
mtoto si wangu.
unamwekelea mimba ni yake.
Mtoto si wangu.
Hakuna kitu nimemdanganya.
Nini?
Mtoto si wangu.
Wewe na mbona ulikuwa
Sijamdanganya.
Yeye ashasema.
umeamua kukaa na yeye?
Mbona ulifanya hivyo?
Yaani alikuwa ameniambia atanipea 3,000.
Hadi so nini ulikuwa
Na hujapewa, sasa wewe umeenda hasara.
Bado hajanipatia.
umenitisha doni nikakunyima?
Mimi sikuwa nimekuitisha ukaninyima.
Hakuna kitu nilikuwa umekosa, si ndio?
Nimesema sitoki.
Sikuwa nimekosa.
Mtoto mtalea, mpende msipende.
Na mbona ulifanya hivyo? Mbona ulifanya hivyo? Ulitikia pesa kwa nini?
Alikuwa ananilipa.
Ulikuwa unadanganyiliwa kwa nini?
Yeye alikuwa ananilipa.
So
Anakulipa kwani hukuwa na
Unajua
must uende.
pesa?
nilikuwa nataka tu pocket money bado.
Si brother yako anakupeaga pesa? Na mbona ikiisha hukumuitisha?
Yeye sikatai ananipea.
Umwambia huna do.
Unajua sasa niliona pesa ya haraka.
Sasa mnatakaje?
Tunataka utoke kwa hii nyumba.
Sitoki. Wewe madhe, hebu niondoke.
Nataka utoke kwa hii nyumba.
Hebu niondoke na sio.
Utatoka kwa hii nyumba.
Sitoki. Sitoki. Fanyeni venye mnataka.
Ah, itabidi uende.
Siendi.
Mimi sina haja na wewe.
Utadu.
Mimi siwezi lea mtoto mwenye sio wangu.
Sasa si wewe umeharibu ule mwingine.
Siuende umesema ni brother yangu, bond yake.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Umesema iko na wiki 2.
Na sasa hivi tunaweza
Tena umesema
Imeonekana ni ya
tuko
Kwa mtoto wangu
kutoka
iko
mwezi wa
mwezi wa
na mwezi.
haukai.
11.
hata si mwezi kutoka mwezi wa 11 wakiwa wanaongelea hiyo kitu.
Siwezi itikia.
So
So that means hadi
That means
kumaanisha nani hayuko?
na miezi.
iko na mwezi na mawiki.
Nimesema siendi.
Hata ni miezi 2.
Lazima uende.
Siendi.
So must utoke.
Mbili na anasema iko na wiki 2.
Ongeeni, mkichoka mtanyamaza.
Hakuna kuongea, must utoke. Bomka kwanza.
Siamki na usiniguze.
Bomka. Mimi hadi sikushiki tena. Bomka.
Sasa wewe
Niachilie, niachilie.
Nimesema uamke.
mbona una respect kwa nani?
I need peace, niachilieni.
Peace gani huko? Si ushaharibu kila kitu.
Nishaharibu nini?
Umesemaje?
Nini?
Kwa simu ndo huyo. Unaita mwingine babe. Tena sio brother yangu.
Mi ndiye najua baba mtoto.
Na mbona hujamsave?
So, juu mtoto sio wangu na sio brother yangu, nataka
Baba mtoto ashajulikana.
Unajuaje
nini kwangu?
Sasa mbona
si wako?
Kwani
unakatalia basi kwa wenyewe?
Mbona unakatalia kwangu basi?
uko na bwana wangapi?
Kwani uko na mabwana
Si enda kwa
Yes, kata wewe uko na
wangapi?
mwenye alikupea boy.
shida zako, si wako.
Enda kwa baba mtoto basi.
Siendi.
Juu mtoto sio wangu.
Mtoto ni wenu na mtalea.
Basi siuende kwa
Nani sasa?
Mtoto ni wa nani basi?
yaani wewe kwani unabeba hii familia
Enda kwa mtoto.
Uko na wanaume wangapi?
aje?
Si kwani
Uko na wanaume wangapi kwa hii nyumba?
Mtoto wa kwanza,
ni mzigo? Ni mzigo ndio niwabebe.
mtoto wa kwanza si hawa.
Kama mtoto si wa Saimo na mtoto si wangu, na
Ai?
Si wa mzee wako.
hii familia aje?
Nini?
Wa pili si wa brother yake. Unataka nini basi?
Mtoto ni wao na watalea.
Aje. Akina nani?
Wapende wasipende, watalea.
Mimi si yuko hapo, mtoto sio wangu.
Na sasa si tumeona mnaitana babe na unamwelezea venye
Mwenye unaita be. Huyo ndiye baba mtoto.
Hizo ni zenu. Hizo ni zenu.
Zetu aje na tumeona kila kitu.
Bebu itanwa.
Huyo bebu wako ndiye ataenda kulea huyo mtoto.
So unaita babe mtu mwingine na bado uko kwangu.
Tutaona, tutaona.
Huyo ndiye atalea mtoto.
na sasa hajamsave ndivyo msijue.
Mimi mnaongelea mambo ya mimba.
Tutaona.
Mimi naulizaje, umekuwa ukiitana babe na uko kwangu bado?
Hey.
Aje?
Hey.
Hii imehappen aje?
Sasa unataka?
Mimi nataka utoke uende, mimi siwezi kaa naye tena.
Siendi.
Ataenda kwa hiyo bea.
Siendi.
Enda kwa baba mtoto, umesema wewe ndio unajua
Wewe umesema
Siendi,
baba mtoto.
unaona.
mtoto ni wenu na mtalea. Sasa wewe kama mother in law.
So wewe hadi wewe sasa itabidi
Sasa
Mtoto ni wetu
uende, na kama utoki, usifanye nifanye kitu mbaya yenye sitaki.
sitoki. Sitoki, sitoki na sitoki.
Unaona?
Ah bro, usiku hadi nipita tena.
Sitoki.
Usinishike kwanza.
Sitoki.
Lakini hapa kutoka sikatai.
Usinishike. Nimesema usiniguze.
Sawa. Lakini hapa acha basi atoke tu hivyo.
Usiniguze.
Acha atoke, sawa.
Usiniguze. Cause hadi unaenda na yeye.
Sitoki.
Bro, sasa mimi naenda
Sasa
Nimesema usiniguze
wapi?
huyu ndiye ulikuwa
na hadi usiniongeleshe.
Bro, mimi naenda nini wapi?
umeita wa kutatua huyu.
Nimesema
Mimi kwa
Huyu ndiye wa kutatua.
no, usiongeleshe mamangu hivyo tena.
Simuongeleshi
Ah, mama mnaenda wapi?
Huyu ni mamangu,
vibaya.
hata mimi sitaki
umesikia?
Mama mnaenda wapi?
kuona kwa na mimi sikutaki
Vibaya.
Umpe heshima yake.
kwangu.
Nampea.
Heshima umekataa kukaa na brother yako, hata
Toka uende.
Sitoki.
kwangu usikuone.
Toka uende.
Sitoki.
Toka uende.
Sitoki.
Okay.
Must utoke.
Sitoki.
Sasa si utoke kwa wenyewe akiwa utakui na mtu.
Toka uende.
Sitoki.
Si hata si mtu anatokaga mnakuja kusolve maneno baadaye.
Hata ukinishikashika hivyo kwani hai sitoki.
Nimesema uende.
Hey.
Nimesema uende. Mam, huyu nataka aende.
Na nimesema simuachi kwa hii nyumba. Nataka atoke aende.
Hebu nikuulize.
Kwa huyu utatoka uende kwa huyo baba mtoto.
Wewe kama mama mzuri, mtoto ni wa hii familia, sasa unataka haki?
Familia gani?
Si wa hii familia.
Familia gani na tumeona
Ni wa
Ni wa hii
si wa
wapi?
Si wa hii familia.
familia na uko na babes mwingine. Huyo babes ndiye baba mtoto.
Mi ndiye najua baba mtoto ni nani, na mtoto ni wa huku kwenu,
Enda kwa baba mtoto basi.
Umesema Ken alikuwa anashonea masikio.
mtalea. La si hivyo, sheria iko.
Si umesema hivyo? Umesema Ken alikuwa anashonea nini?
Sheria iko.
Masikio. Kwa hivyo babake ako.
Mnasikia? Sheria iko.
Kwenye yako ndio utaenda.
Nitawapeleka hadi kwa FIDA. Mtamlea mpende msipende. Tutaona,
Enda.
Wewe
tutakimbizana na
hiyo
enda kwa
nyinyi.
hata ndio poa.
Fida.
Hiyo hata
Enda uende.
Enda kwa Fida.
ndio poa.
Tutakimbizana.
Sawa, peleka mtoto, enda.
Hiyo ndio poa.
Tutawaona.
Enda kwa
Utalea.
Mnajiona sasa, mnajua mnajigamba, mnajigamba.
Enda ukienda utalea.
Mtaona.
na kwa hii nyumba sikuachi.
Najigamba juu niko kwangu.
Uko kwako.
Na ninataka utoke uende.
Hata utaleta mwingine lakini ngo hupati kitu.
Sawa, nataka uende. Sawa. Kwa sawa, nataka uende.
Hatukuachili. Tunataka uende.
Sitoki.
Kuenda utaenda.
Sitoki.
Huwezi kaa kwa hii nyumba.
Sitoki.
Sasa si utoke. Si umesema utawapeleka kwa Fida, si uzae mtoto hata mimi uniite nitakuwa hapo.
Sasa utatupeleka kwa Fida ukiwa kwa nyumba?
Nitawapeleka tu.
Ukiwa huku.
Ai.
Huwezi enda ukiwa huku. Kwanza uende ndio utupeleke kwa Fida ukiwa na huko.
Hey. Hebu gojeni. He, ongeeni.
Sis, toka.
Sitoki.
Unaona ile siku utakuja.
Kufanya. Sitoki. Hakuna mahali naenda.
Ama uende utulie uone makosa yako kwenye iko, alafu niite, nitakusaidia musolve.
Makosa gani? Kwani kuzaa ni makosa?
Mimi nashindwa mnaongea nini na mimi nataka aende.
Mnadhani ni wagani wanataka watoto?
Mimi sitaki akae huku tena. Mimi nataka utoke uende. Toka uende.
Kuzaa ni makosa.
Hey.
Aende akai kwa hii nyumba.
Toka uende.
Kuzaa ni makosa.
Toka uende.
Atoke aende.
Enda. Na huku usiwahi rudi tena.
Bagi yake iko nje guy.
Bag, vitu zake ziko nje, wacha aende.
Kwa nje.
Mtajuta.
Tufunge basi mlango. Utajuta nini guy?
Mtajuta.
Unajua shida yako ni kuongea vibaya.
Enda.
Wacha aende.
Kuja hapa na wewe ukesi.
Mam, huyu mimi siongei naye. Tuanze hapo.
Lakini bro, sasa mimi sasa utanifukuza kwa nini?
First ingekuwa ni brother yangu angefanya venye alifanya. So hadi anamfuata.
Mbona mimi sasa unanifukuza kwa nini?
Amfuate na kwangu asirudi.
Nini?
Mbona unifukuze bro?
Wewe ukifanya hivyo uko unajua ni brother yangu.
Mimi nimekwambia nilikuwa tu nalipwa.
First usiniite bro.
Sawa basi Saimo.
Sitaki. Mimi hakuna kitu tunasikizana.
Sasa umekataa nikuite bro na nikuite Simon, nitakuita aje?
Sitaki, hata sitaki kuongea na wewe. Sitaki kuona.
Sawa basi, mam nisikize. Mam nisikize.
Toka uende.
Nisikize tu.
Ah, nakusikiza.
Ambia jaribu tu kuongea na Simon.
Mimi siwezi ongea na Saimo.
Aongee na mimi nini?
Siwezi ongea na Saimo kwa venye umemfanyia.
Sitaki.
Na mimi sitaki urudi kwangu, sikutaki kwangu.
Yaani basi nisaidie. Juu mimi sitaki kufukuzwa, nataka kurudi shule.
Ujue kwenye unaenda, lakini kwangu sikutaki.
Wewe tu ndio utanisaidia basi.
Nikuulizawa, fanya hivi, open kwa roho yako. Nani aliweza kukuchokoza na mlianzana aje na huyo bibi?
Yeye ni alinianza
Ukiwa home.
nikiwa home. Juu alikuwa amekuja kutembea.
Okay.
Hapo ndipo alipata namba yangu. So akaanza kunichokoza hivyo, akaniambia sijui ati nitakuja kusomea huku. Juu alikuwa na hiyo plan na ukiwa na bro. Mimi nikaamua saa acha tu nikuje tu huku hivi nisomee huku.
Na si kuna mahali tumepata kwa message mkiambiana ati ni mjinga ataitikia tu.
Na mimi niko na swali. Na hii story yote ilianzaje? Na ilianza lini? Juu ijaanza sai.
Yeye ndiye alinianza. Ile time mlikuja home ndo alianza hiyo story yote.
Before mwezi wa December.
Before December sana nikuje huku.
Before deck. So that mean at the 12 deck ukuja huku bado ilikuwa ina happen.
Hiyo tu ilikuwa tu mambo yake.
Ukweli ama uongo?
Ni kweli.
Ukweli.
Yeah.
That mean ijaanza sai.
Ilianza sasa.
Sasa mimi naulizaje? Reason ya kwenda kwa bibi yangu ilikuwa gani?
Mbona ukakuja kuingia box?
Juu alikuwa ananilipa.
Sasa saa hii umeenda hasara.
So mimi siko na kupea do.
Si umesema haja kulipa any?
Bado hajanilipa eh.
Sasa si umeenda hasara.
So
Yeah, nimeenda hasara.
Ulikuwa umeongozwa na hiyo pesa lakini uharibu kwa
ulikuwa umenisha do nikakunywa.
Yes,
wenyewe.
Pesa zenye ulikuwa unataka za nini? Ulipi rent? Ununui food? Ulikuwa unataka za nini?
ni matumizi tu yangu ya kando.
Wewe huko unaona na kutumia vibaya huyu mama.
Gani? Matumizi gani? Hiyo ilikuwa matumizi gani?
Na wewe si msichana ati uko na makeup, mara makucha, mara nywele.
Gani? Nini ulikuwa unaitisha na nyimwa huku? Nimekupea kila kitu kama brother yangu.
Hiyo makosa yote nimekubali.
So mimi hakuna tunaongea.
Unafaa tu kunisamehea sasa. Unafaa tu kunisamehea. Hiyo makosa yote nimekubali.
So mimi hadi nashindwa tunaongea nini hadi na wewe, sasa hadi unafaa kuwa nje.
Ah, hiyo makosa yote nimekubali.
Ama mama umchukue kwanza ape brother yake time.
Ama uende na mama. Mimi siongei na wewe.
Mimi simchukui, simtaki kwangu.
Vema
Mom, hata huwezi nifukuza.
Yeye ajue kwenye anaenda.
Nenda niende wapi mom shwari?
Mimi sitaki kujua kwenye unaenda.
Sehemu hata nilikuja huku hakuna mahali pengine najua.
kufanya ulikuja but umekuja kunifanyia nini? Umenilipa na nini? After nimekufanyia kila kitu, nimelipa school fees, nimekuvaia mavazi, kila kitu nimekufanyia. Nini ingine unataka?
Lakini unajua kuna dhambi huwezi samehe.
Ni iko, but for now I don't want to see you.
Mbona sasa?
Itabidi
Fanya hivi.
Hii
uende.
Amesema for now hataki kukuona.
imeisha.
Mam, mimi naweza kukuambia kitu moja. Si amemaliza juzi form 4.
Na mimi siongei na yeye tena.
Fanya hivi, mimi naweza sema muende na yeye ushago. For ape brother yake for 2 weeks ama 1 week. Ndivyo akuwe na yeye amedecide kama anasoma. Na ndivyo mkuwe mmejipanga mkombolee nyumba kwake.
Na hii story yote ikihappen, anafaa waende waongelee nje. Juu sitaki kumuona.
Sawa basi.
Eh, bro.
Toka uende.
Ah, bro, bro, Anita ongea na yeye.
Toka uende. Hakuna mimi naongea naye. Usinishike kwanza.
Achana na yeye.
Anita ongea na yeye.
Mama, kama mnaongea ongeleeni nje.
Jaribu kumuongelesha.
Tutaongea.
Toka kwangu uende.
Jaribu kumuongelesha.
Tutaongea na yeye.
Toka uende.
Tutaongea na yeye.
Toka uende. Toka.
Ah, Saimo, Saimo,
Nimesema utoke.
Saimo, Saimo.
Saimo.
Nimesema utoke. Mama, kama unataka kuongea naye, enda ongea naye.
Tulia, tulia.
Hadi wewe enda ongea naye.
Saimo nakwambia utulie.
But wacha nifunge mlango.
Kaa chini. Naenda kuongea, naenda kuongea,
Unatoka sasa ama nataka nifunge mlango?
natoka, naenda kuongea na yeye.
Utatoka ama nifunge?
Nitatoka.
Sawa, toka.
Tulia.
Toka hadi wewe, enda ongea naye.
Hey, ongea na yeye mamu but we Saimo. Umedecide hivyo?
Hivyo acha ikae hivyo. Kama brother yangu mwenyewe ni respect, mimi mwenyewe sina
Juu by then angekuambia venye anafanyiwa na bibi yako, hiyo kitu haingefika hapo.
hiyo tungesu. Ingespika hapa. But sasa hivi venye iko nishajua ukweli na alijaribu kujidefend yeye mwenyewe, wacha ikae hivyo. Kama mimi nishamaliza story, wacha aende. Si wife ameenda, na yeye acha aende. Si aliamua hivyo ndo anataka. Nilimfanyia kila kitu. Umesikia, nilimtoa ushago, nikamleta kwangu, nikampea food, nikampea kila kitu. Analala, anakula, anakunywa. Shule anaenda, nishalipa, hakuenda. Reason ya kutoenda shule sijui. Ni wenye wamesema hapo, nimepata, so tulikuwa na hapo, nimepata chat zao. So mimi nimeamua hakuna kitu nataka. Wacha aende. Wajua tunasemaje, mtu akifanyia kitu na imekuwa iki happen. Then mimi naje hadi nikusamea saa hii, next time bado atanifanyia kitu kaa hiyo. So mi hakuna kitu naweza sema, na naweza sema ni asanti cause nilikuita na ukakubali kuja, umenisaidia cause I think kama sio wewe inge happen hivi, singeweza kujua ukweli, but nishajua. So mi nasema tu ni asanti. Yaani nakwambia tu ni asanti Kwa kila kitu. Umenisaidia. Niseme tu ni asante. Sina kitu kingine ya kusema.
Sawa basi. So guys, thank you, thank you, thank you very much. Tupatane siku ingine. And nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. So saa hii naona ni 6 inafika. Unajua time tulingoja mamake afike huku like 2 hours and saa hii naona ni 6. Sasa naelekea kwa nyumba. So nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. Tupatane siku ingine.